Yes bana, shout out kwa ambaye bado umeendelea kutune on Mwendokasi TV kama kituo chako cha habari namba 1. Mimi ni Voice of Siraji, au sio? Issue kubwa ambayo imejiri katika mtandao wa kijamii ni bato la matajiri wawili wa vituo vya redio. Hapa namzungumzia Majay ama Majizo na kituo chake cha redio cha EFM na TVE, lakini pia upande wa pili ni Diamond Platnumz, Sheikh Mansour na kituo chake cha Wasafi FM na Wasafi TV. Issue ni hivi, issue ni Diamond Platnumz baada ya kuwachukua watangazaji nguli ambao walikuwa wakifanya kazi EFM. Hapa namzungumzia Maulidi Baraka Kitenge pamoja na Gerard Hando, na inasemekana Oscar Oscar naye ataingia Wasafi. Sasa ni kama sasa hivi kuna ile kuoneshana nani ambaye ana ubavu fulani wa fedha. Majay ama Majizo baada ya hayo yote kutokea, juzi kupitia ukurasa wake ya Instagram aliweza kuposti kipande fulani cha picha ambacho kilikuwa kimuonesha Maulidi Baraka Kitenge, Oscar Oscar, Bidazan pamoja na Gerard Hando na kuaga katika caption. Sasa watu wakawa wanajiuliza nani atakwenda kuchukua nafasi yake pale. And good news kwa wale wapenzi wa EFM na wale wapenzi ambao Masanja amekuwa ni kama role model wao, sasa hivi tayari kwa mjengoni pale EFM, na leo asubuhi ameweza kufanya kipindi cha Joto la Asubuhi, ambapo kipindi hiko awali kilikuwa kikiongozwa na Maulidi Baraka Kitenge pamoja na Gerard Hando. Sasa hivi ni anakifanya pale Masanja mkandamizaji kama mtu ambaye anashikilia kipindi kwa ujumla. Tumemwona katika kipande cha video ambacho nimekuwekea hapa akiingia na magazeti katika kituo hicho cha redio na kufanya makubwa sana. Katika moja ya vipande ambavyo vimeweza kusambaa katika mtandao wa Instagram kilikuwa kikimuonesha yeye akitaka kuondoka baada ya kusoma habari fulani hivi ambayo ilikuwa inasema Tanzania kwamba kuna mnara ambao unajengwa zaidi ya bilioni 1 kwa hatua ya kwanza. Sasa hiyo habari imekuwa viral sana kutokana na reaction ambayo ameifanya pale. Ni watu ambao wana vituko. Sasa kuna issue ambayo imehappen kwamba inawezekana matajiri hawa sasa hivi wanaonyeshana ubabe. Kile ambacho aliweza kukiandika Diamond Platnumz kupitia kurasa yake ya Twitter kuhusiana na ubunifu, uongozi kwa maana management, lakini pia kuhusiana na masilahi, ni kama Majizo amekuja kumuonesha kwamba issue sio maslahi, issue sio uongozi, ila inawezekana kuna sababu zingine ambazo kila mtu huwa anazifesi. Sasa Majizo ama Majay ameweza kutumia kurasa yake ya Instagram kuposti kipande cha videos, lakini pia issue kubwa ilikuwa ni caption ambayo alikuwa ameiandika. Sasa ngoja nikupitishe katika caption ambayo ameandika. Majizo yeye hapa alianza kwa kuweka hashtag ya telescope, akaendelea kusema kifaa cha pekee kinachosaidia uvumbuzi wa mengi, kifaa chenye matumizi ya thamani kubwa, lakini kimetengenezwa katika saizi tofauti, kiweze kumilikiwa na wengi. Maisha yangu yamekuwa hivyo, nimekuwa nikimwomba Mungu niweze kuona mbali kama telescope, lakini nisiwe mwenye kujikweza, ili Watanzania wenzangu wa kawaida kabisa, wale wa kule Uswahilini na kwingine kugumu nilikotoka, wajue mimi ni mwenzao. Asante Mungu. Imeendelea kuwa hivyo. Telescope, miaka 9 iliyopita tuliona thamani kwa watangazaji, thamani ambayo kwa wengine ilipuuzwa sana. Tukakuza majina yao na kuyalinda, na sasa nina furaha sana kwamba thamani niliyotamani waipate wanaipata. Telescope, muda umefika, redio zinahitaji ladha mpya, tunahitaji kutoa nafasi kwa vijana wapya. Hatuwezi kuwa na sauti zile zile katika mahali. Kama ambavyo nimeongea mara nyingi, mimi nitatoa nafasi kwa vijana wapya, lakini mtakubaliana nami kuwa hii ni biashara na inahusisha mchakato kama vitu vingine. Lazima tuanzie mahali, tuende kwa hatua nzuri. Telescope, tuanze na watu ambao tunawajua lakini hatujui upande wa pili wa vipaji vyao. Masanja tunamjua kama mchekeshaji na kwenye media yuko upande wa mahubiri tu. Hatujamuona akisoma magazeti. Telescope, kama ambavyo tulitambulisha mtindo mpya wa kusoma magazeti ambao hivi sasa unaigwa sehemu nyingi, leo tunatambulisha msomaji mpya wa magazeti katika namna ya kuvutia. Namleta kwenu mkandamizaji Masanja, akamtagi pale. Akaendelea kwa kusema hashtag kunyamvua, kunyumbulisha na kukandamiza. Karibu hashtag joto la asubuhi EFM. Sasa hii caption ama hii story ambayo Majizo ameweza kutu address hapa ilikuwa kwanza ni kumtambulisha Masanja, lakini pia ilikuwa namna gani ambavyo ameweza kuongelea kuhusiana na ukuzaji wa talent ambazo wasomaji wengi ama waandishi wa habari wako nazo. Hapa amezungumzia kwamba kuna uwezekano mzuri wa kubadilisha mtindo mpya kusoma magazeti. Watu wengi wanauiga mtindo huo wa kusoma magazeti, na kubadilisha mtindo huo wa kusoma magazeti lazima ubadilishe Mtangazaji kwa maana ya kuleta talent mpya katika kituo. Maana yake ni kwamba hauwezi kukaa na mtu sehemu moja kwa muda mrefu, lazima utafute ladha tofauti tofauti. Ndicho ambacho ameweza kukiaddress Majizo kupitia kurasa yake ya Instagram na kuonesha kwamba kuna kitu kipi ambacho Masanja Mkandamizaji ameweza kukileta. Amezungumzia Masanja, watu wamemzoea kama mhubiri katika vipindi tofauti tofauti vya redio, lakini hapa anakwenda kutumikia EFM kama msomaji mpya wa magazeti. Sasa hii ni issue kubwa ambayo wengi wameipokea vizuri. Hapa katika comments unaweza kuona wamekuja mastaa wengi ambao wamekuja kulizungumzia swala hili kwa namna ambavyo wao wameweza kusoma ujumbe huu wa Telescope. MC Garabi hapa amekuja kusoma kwamba nimegundua huu ni mchezo, hautaki hasira. I love this game, akaweka emoji fulani hivi. And then akaja Petit Man akasema master, akaweka emoji fulani hivi. Hapa alikuja Motra underscore the underscore future akasema genius. Rasco Sembo amekuja kusema daddy, akaweka emoji fulani hivi. Sasa ni watu wengi by the way ambao wamekuja comments kutokana na kile ambacho wameweza kukisoma, lakini kufuatana na consistency ya matukio ambayo tayari wameweza kuyafahamu kutoka kwa Diamond Platnumz baada ya kuposti vile vitu kuhusiana na ubunifu, management pamoja na maslahi. Lakini pia hapa Majizo ameweza kuaddress kila kitu kuhusiana na hiyo issue. Sasa huu mchezo ni kama vile kuna kitu ambacho kinaendelea hapa. Tunaweza tukaona mengi kutokana na haya, kwa sababu EFM tayari wametoka watangazaji wanne. Hapa namzungumzia Modi Baraka Kitenge, Gerard Hando, lakini pia hapa anamzungumzia Bidazan na Oscar Oscar. Sasa hivi amekuja Masanja Mkandamizaji. Kwa hiyo tunategemea kuona watu wengi ambao watakuja wenye majina makubwa kutokana na bato hili ambalo linaunganisha matajiri hawa, Majizo pamoja na Diamond Platnumz. Nini mtizamo wako? Sehemu ya comments ni sehemu yako pekee ya wewe kujivinjari kwa kuweka maoni yako hapo, lakini nikusisitize kusalia hapo kwa taarifa zaidi. Mimi ni Voice of Siraji, nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore, lakini pia salia hapa kwa kubonyeza alama subscribe, maandishi meusi mkono wa kulia, lakini pia uweze kubonyeza alama kengele kuruhusu taarifa kwenye device yako. Msanii wote mpaka wakati mwingine, bye bye.